Ladies and gentlemen, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Bwana, usiku wa leo baada ya uzinduzi wa Drama TV, hatimaye time hii tuzo zinagaiwa kwa upendo humo ndani. Na time hii bwana, mshikaji wetu ambaye ni Job Business kashachomoka nayo kwake. Ukiachana na Job Business, siku ya leo kapata jina la Mr. Right. Job Business inakuwaje?
Sana.
Kama kawaida.
Safi kaka.
Mishe zinaenda.
Bila shaka.
Harakati nini?
Sana.
Sana. Bwana, tuanze kwanza na unyama ambao umeutupia leo, nini umewaka kinoma noma mzee wangu. Gharama bei gani?
Kwa haraka haraka kama 80 hivi.
Sema nini?
Ikizidi sana 100,000.
Kizini sana 100,000.
Unajua sisi tunazingatia utofauti na sio mavazi ya gharama.
Okay.
Yeah.
Tofauti na sio mavazi ya gharama. Hivi shingo bei gani?
Hii hapa 8,000.
8. 8.
Ndio mzee.
8 na 0 3.
Ndio kuna chimbo ambazo watu hawazijui, sisi tunazijua. Ina maana ukiwa na nani unapata kitu special. Yeah.
Mimi nilitegemea vitakuwa ni vipuli pekee, umetuwekea paka vipini.
Unajua ni puli lakini nimeidesign. Yeah.
Okay. Tutegemee one day utakuja utoboe sikio kweli?
Kutoboa sikio labda niwe nimekufa alafu atoboe maiti yangu.
Huwezi kutoboa sikio.
Ndio siwezi.
Tattoo?
Hapana. Siwezi kuchora tattoo.
Okay. Lakini tattoo ya muda unaweza ukachora, yani ya muda afu kafuta.
Hapana. Hapana.
Huwezi.
Si.
Sawa. By the way nikupe hongera sana. Umefanya kazi kubwa, unaendelea kuwakilisha hapa nyumbani kwetu, upande wa design stylish nini, unatisha sana huko, na hatimaye final umepata kile ambacho tunasema ni heshima. Unaiongeleaje kwanza hiyo kitu zito ambayo unayo mkononi?
Kwanza niwapongeze Baraza Sanaa, Record Award wamejitahidi sana.
Umejitahidi parefu sana.
Wameleta vitu special.
Okay.
Na pili ni kwamba nimeenjoy kwa sababu nilikuwa sitegemea kwamba naweza nikachukua, maana mamodo ni wengi sana na wote walikuwa kwenye vipengele.
Okay. Okay.
Sasa mpaka mimi nichukue, ina maana kwa ni kiasi gani mwaka jana nilipambana, maana hizi tuzo ni za mwaka jana na mwaka huu ina maana walichelewa kidogo kuzitoa. Lakini naamini mashabiki wapo nyuma yangu. Mwaka juzi nilichukua, za mwaka jana ndio hizi nimechukua, naamini mwaka huu lazima nichukue.
Mwaka huu lazima uchukue tena.
Yeah, bila shaka.
Unyama fulani Job Business. Bwana, noma sana, best model and stylish 2024 2025. Hongera sana mwanangu.
Asante sana.
Umetisha sana.
Sana.
Uona hisi ni kwa nini wewe tu, yani 2023 wewe, 2024 kuingia 2025 wewe, unahisi ni kwa nini wewe tu?
Nafanya kazi vizuri na kuna utofauti kati ya mimi na wengine. Ndio maana kila siku napewa mimi, yeah.
Unahisi ni pigo zipi ambazo unaendelea kuzitumia kwa kuteka wafuatiliaji wa stylish au wapenzi wa mavazi, sawa, vitu ambavyo stylish wengine yani au madesigner wengine hawafanyi au hawazingatii kama unavyozingatia wewe?
Naweza nikasema kwamba ni utofauti. Ina maana mashabiki wanataka kitu tofauti kila siku. Ina maana wanataka style uje na style mpya kila siku. Sasa ambacho kinafanya mimi ni wapigi wao ni kwamba wao wanafanya vitu vya kukariri. Ina maana akianza na hicho kimoja kila mwaka ni hicho hicho. Sasa watu hawataki vile. Watu wanataka vitu tofauti. Sasa nikiwaletea vitu tofauti ni lazima wakubali. Yeah, hivyo.
Hakuna hata mmoja ambaye anakupa wasiwasi, yani hata ukikutana na picha zake unasema hapa kuna mkali hapa, baada ya miaka miwili miaka mitatu mbele nitakuwa na kipengele kwenye game.
Nafikiri mimi nishawahi kutangaza hili swala. Ina maana labda ni give up mimi ndo achukue mtu mwingine, lakini mimi nikiwa nipo kwenye game, kwenye sanaa hapa nyumbani kwetu bado sana.
Bado sana.
Kweli.
Unyama ni mwingi.
Sana.
Sawa. Ni kuachie time, lakini pia ni kuachie muda upate kuambia neno lolote watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia upate kuongea na mashabiki zako ambao wanakufuatilia time hii kupitia Alobo Vibes TV kuhusiana na mchakato mkubwa au kitu kikubwa ambacho umekifanikisha siku ya leo. Tunasema ni ndoto na ni ngumu sana kuifanya ndoto kuja kuwa kweli.
Naweza nikasema kwamba kwanza Alobo Vibe mnatusupport sana na muendelee kutusupport, maana hakuna sisi bila nyinyi. Na mnaendelea kutuletea vitu tofauti ambavyo labda tulikuwa tufikiri kwamba kuviona hapa nyumbani, lakini mnazidi kutuonyesha kwamba sanaa inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda hivi na sanaa tunasupport hivi. Asante sana. Mnajitahidi kwa hilo. Pili, niongee na mashabiki zangu. Nawapenda sana kwanza. Pili, wao ni watu muhimu sana kwangu. Wanaendelea kunisupport na kila na support yao naiona. Maana tuzo zenyewe zilikuwa ni za kupiga kula. Sasa mpaka utoke na kula nyingi, na maana mashabiki walikuwa nyuma yako sana. Na mimi mwaka juzi tulichukua, hizi ni za mwaka jana tumechukua, na mimi waendelee kukaa nyuma yangu, mwaka huu lazima Tuchukue. Mimi nishawaahidi kwamba tutachukua. Wao sasa wakae nyuma yangu kunipush ili tuchukue kweli. Yeah.
Asante sana kwa time yako mzee wangu.
Asante sana.
Mimi nasema asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255, behind the camera yupo mtaa wa Oji, na hii hapa ni Alobo Vibes TV.